Raila Odinga amesema kuwa bara la Afrika haliwezi kuendelea bila umoja. Odinga aliyezungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni yake barani Afrika alipokuwa kule jijini Addis Ababa kule Ethiopia, alisema bara la Afrika lipo na nafasi mwafaka ya maendeleo iwapo Waafrika wataungana na marais wa Afrika kumpigia kura mwezi Februari mwakani. Odinga akisema ni wakati wa mikutano ya Muungano wa Afrika imewajibika kwa vitendo wala sio mazungumzo peke yake. Apollo Kamau ana uketo wa taarifa hii.
To Raila Odinga.
Katika kikao ambacho kilihudhuriwa na mabalozi wa Afrika, wandani wake pamoja na waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi aliyeongoza ujumbe wa serikali, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alitua jijini Addis Ababa, Ethiopia, kuzindua kampeni yake wenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika na kupigia debe Umoja wa Afrika iwapo bara la Afrika litapiga hatua za kimaendeleo.
Today I invite each one of you to imagine this Africa, a continent bursting with potential and brimming with possibilities. As I present my candidacy for the position of chairmanship of the African Union Commission, I'm committed to turning this vision into reality. But I cannot do it alone. It will take all of us, leaders, innovators, and every citizen working collaboratively to dismantle barriers, foster unity, and pursue excellence.
Kumpa msukumo Odinga alikuwa waziri mwenye mamlaka na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, aliyemtaja Odinga kama Mwafrika mzalendo atakayeipa Afrika sauti duniani kutokana na ujuzi wake katika uongozi.
I therefore reassure you that Kenya is offering a lifelong Pan-Africanist, an accomplished global statesman who has demonstrated exceptional and visionary leadership. There is much that our continent can utilize from such an elaborate experience. The Honorable Raila Odinga has inherent capabilities to amplify the voice and bargaining power of our continent.
Katibu katika Wizara ya Kigeni Sing'oei Korir akimpigia debe Odinga kama kiongozi mwenye uzoefu na ustahili mkubwa kukabiliana na changamoto barani Afrika.
Excellencies, we know that the journey of emancipating Africa from economic domination is not a sprint, it is a marathon. The journey of empowering our women, the journey of realizing Agenda 2063 is not a sprint, it is a marathon. And I want to submit to us that Kenya might have one or two things to teach the continent with regard to marathons.
Katika hotuba yake iliyoangazia masuala manane makuu anayolenga kutumia kuendeleza ajenda yake ya Afrika, Odinga alitaja suala la vijana, miundo msingi, masuala ya jinsia, kilimo na mawasiliano, biashara, uhuru wa kifedha na amani pamoja na usalama. Apollo Kamau, TV47.